Kwa jina naitwa Thomas Cornel Apson, ni mkuu wa wilaya ya Siha. Leo tumekuwa na kikao kizuri sana chenye faida kubwa kwa wakazi wa Siha. Tulikuwa pamoja na taasisi ya NAFGEM ambayo inajishughulisha na masuala mawili makuu. Mojawapo ni upingaji wa ukatili kwa jinsia ya kike, lakini pia kwa ajili ya swala zima la lishe. Sasa uko mkakati mradi maalum ambao wamekuja nao ambao leo tumeuzindua kwa pamoja tukiwa na kamati ya lishe ya wilaya. Mradi huu unalenga kuboresha swala zima la lishe katika kata ya Karansi, mojawapo ya kata kubwa sana katika wilaya yetu ambayo ina vijiji 6. Tunategemea kufanya uhuishaji wa zile kamati zinazoshughulika na lishe, zitashughulishwa kuhakikisha kwamba kunakuwa na elimu kwa jamii ya kutosha, kwa maana ya kwamba kupata tunaita elimu jamii, community education, kuhakikisha kwamba wananchi wanabadilika katika swala zima la lishe. Lakini kikao hiki kimekuwa kizuri sana kwa sababu pia tumeweza kujadili swala zima za ukatili wa jinsia na kulichukulia hatua mbalimbali. Mojawapo ya maazimio ya kikao cha leo ni kwamba kutakuwa na andiko maalum la lishe kuhusu swala zima la lishe, na nia ikiwa ni kuhakikisha kwamba hatufanyi kwenye kata ya Karansi peke yake. Hii elimu kuelimisha inakwenda mbali zaidi. Mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya ya Siha nategemea kuanza ziara maalum wiki ijayo kwa ajili ya kuelimisha wananchi kuhusu swala zima la lishe, lakini vile vile kutoa elimu kwa ajili ya ukatili dhidi ya jinsia za watoto wetu hao wadogo. Na tunategemea pia kuona uwezekano kutokana na maandiko ambayo nimeyatolea maelekezo kama sehemu ya maazimio kupata pia wafadhili wengine. Tusiwachie NAFGEM peke yao, tutajaribu kupata wafadhili wengine kuhakikisha kwamba swala zima la elimu ya ukatili dhidi ya jinsia linazingatiwa. Kwa mfano ukeketwaji wa watoto wetu wadogo wa kike ambao wamekuwa wanaendelea kwa siri siri makabila mbalimbali, tunataka kuhakikisha kwamba unapotea kabisa. Tunategemea katika swala hili zima kuwahusisha viongozi wa dini na wa mila kutokana na nguvu yao kwenye jamii, lakini bila kuwasahau viongozi wetu wa kuchaguliwa, wenye viti wa vijiji na vitongoji na madiwani na kadhalika, kuhakikisha kwamba inafanikiwa. Kwa kweli tunategemea kufanya vizuri sana. Tutakuwa na vikao endelevu ya kuhakikisha kwamba swala zima hili linakwenda vizuri. La mwisho wa kuongezea ni kwamba tumejadili swala la lishe kwamba tunahitaji kuboresha upatikanaji wa vyakula mashuleni, hususan shule za msingi na sekondari za serikali ambazo bado kuna mapungufu kidogo katika upatikanaji wa chakula kwa wanafunzi wanaohusika kule. Tegemea kuiweka hilo sawa, na tutakuwa na kikao kikubwa sana wiki ijayo kukutanisha wakuu wote wa shule za msingi na sekondari kwa wilaya ya Siha kuhakikisha kwamba tunakuja na mawazo mazuri na mkakati mzuri wa kuweza kulitatua swala hilo. Asante.